Ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo hapa tuna Bwana apewe sifa kanisa. Tuangalie neno wakili. Wakili ni mtu wa namna gani katika Biblia? Kuna wakili nje ya Bible na kuna wakili ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuangalie neno wakili. Nini maana ya neno wakili? Kwa sababu kitabu chetu cha Sunday School kimeandika neno wakili. Tutaangalia wakili na uwakili. Hivi ni vitu vinavyofanana. Bwana Yesu asifiwe. Wakili ni nani? Tupo katika somo letu la Sunday School na ameshasema Sunday School maana yake ni shuleni. Tupo shuleni tunajifunza. Haleluya. Nini maana ya neno wakili? Wakili anasimama badala ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wanafunzi wangu, nipo darasani. Kwa wale ambao mmechelewa, tumesema ni Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2, na Wakorinto huyo huyo wa kwanza 16:2, Wakorinto wa pili 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Mstari wa kukumbuka ndio tumesema tumeupata katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Tumeona pale kuna uaminifu. Ili uwe wakili lazima uwe mwaminifu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe uweze kuwa wakili mwema wa Kristo lazima uwe mwaminifu. Haleluya. Tuendelee basi, tuangalie, tusipoteze muda, tuangalie neno maana ya wakili. Wakili ni mtu wa namna gani na uwakili ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakili ni msimamizi wa kazi au shughuli za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtetezi na mwangalizi. Pia wakili ni mwakilishi. Bwana asifiwe. Maana halisi ya neno wakili ni msimamizi wa kazi au shughuli za mtu mwingine. Wewe unayeteuliwa kwenda kusimama kwa ajili ya kazi au shughuli ya mtu mwingine unaitwa nani? Wakili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upande wetu sisi tunasema ni wawakili, ni wakili wa Kristo kwa sababu tunafanya kazi za Kristo kama alivyotuagiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwakili ni kitendo cha mtu kusimamia kazi. Narudia, uwakili. Nimemaliza neno wakili. Tunaangalia uwakili. Uwakili ni kitendo cha mtu kusimamia kazi au shughuli za mtu mwingine na kuwa mwangalizi wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwangalizi wetu katika maandiko matakatifu au katika Ukristo? Mwangalizi wetu ni nani? Sisi Wakristo tuna mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwangalizi wetu? Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe kuna wakili anayesimamia kazi za mtu mwingine, na sisi kama Wakristo mwakili wetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi na vitu vyote ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe. Sisi na vitu vyote ni mali ya Bwana. Kwa nini tunasema sisi na vitu vyote ni mali ya Bwana? Tunasema sisi na vitu vyote ni mali ya Bwana kwa sababu vitu vyote vilivyoumbwa na Bwana na Mungu ni mali yake. Vilivyo ndani nchi kavu na hata mbinguni, hivi vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo na wewe ni mali ya Bwana, umepewa tu umiliki vitu hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi sote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kila Mkristo aliyeokoka ni wakili wa kile tulichopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeokoka ni wakili wa Mungu kwa kile ulichopewa Na yeye. Amen. Mnanielewa Wakristo? Wewe uliyepata neema, maana neema ni kitu ambacho hukustahili kupata, lakini umepewa na Mungu. Amen. Kwa hiyo sisi ambao ni wakili wa Kristo, vitu vyote tulivyopewa ni vya Mungu. Wanasema katika Biblia, fedha, dhahabu na majumba na magari na watoto na kila kitu ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo vitu ulivyo navyo sio vya kwako, ni vya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kama wakili wa Kristo, lazima uvitumie vitu hivyo kwa ulivyopewa na Mungu. Ukiwa kama wakili wa Kristo ambao umesimama kwa niaba ya Kristo hapa duniani, hivyo vitu unapaswa huvitumie kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pesa na utajiri wote tulionao tumepewa na Bwana. Usiseme kwamba mimi huu utajiri nilioupata au pesa nilionayo eti ni kwa sababu nimesoma sana, wazazi wangu wamenipeleka nje, wazazi wangu walijitoa sana. Biblia inasema vitu vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiri ulionao, mali ulizonazo, usiseme umetafuta wewe ni za kwako. Hizo mali sio za kwako, hizo mali ni za nani? Ni za Mungu. Zitumie kwa uaminifu mbele ya Mungu. Usitumie vibaya ukisema ya kwamba eti mimi ni za kwangu, nimesoma mwenyewe, nimezitafuta kwa jasho. Hapana, pasipo nguvu ya Mungu kuwepo ndani, hizo ni mali sawasawa na kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnanielewa wapendwa? Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. 4 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10.
Yes. Tu.
Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Amen.
Amen. Meona neno lilivyo zuri eh? Neno la Bwana linasema kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za nini? Za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja ana karama yake aliyopewa na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mwingine ana karama ya utoaji.
Amen.
Haleluya. Kuna mwingine ana karama ya uimbaji. Amina. Kuna mwingine ana karama ya kuomba. Haleluya.
Amen.
Hizo zote na nyinginezo ni karama ambazo ametoa nini? Mungu. Na Biblia inasema karama hizo msaidiane, muhudumiane nyinyi. Wewe unayejua kuimba, simama imba, watu wafurahi, wamtukuze Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayeomba, pita omba, ombea watu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ombea taifa la Tanzania, ombea kanisa lako, kwa sababu hiyo ni karama ambayo amekupa Mungu. Haleluya. Kuna wengine hawajui kuomba, maskini ya Mungu, sio karama yake, lakini ana karama nyingine tofauti na kuomba.
Amen.
Sasa kila ulichokiomba kitumie kwa mapenzi ya Mungu. Amina.
Amen.
Umepewa pesa, toa. Kuna wahitaji, kuna wahitaji mbalimbali, kuna makundi ya wahitaji, kuna yatima, kuna wajane, kuna wagonjwa, kuna watoto wenye mazingira hatarishi.
Amina.
Peleka hela zako huko. Bwana asifiwe. Hizo ndio karama ambazo Mungu amekupa, na ukifanya hivyo, hakika wewe ni wakili mwaminifu wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Lili, simameni katika maombi. John, simameni katika uimbaji. Kwa kuimba kwenu mtawavuta watu kwa Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ukiwa ni mtu mwema na mwaminifu, utakuwa wakili wa Mungu.
Na Mungu atapitisha baraka mbalimbali kwako.